Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupatia habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Jeshi la polisi wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha linamshikilia hakimu wa mahakama ya mwanzo wilaya ya Loliondo mkoani humo kwa tuhuma za kumlawiti kijana mwenye umri wa miaka 29. Linaweza kuwa ni miongoni mwa matukio ya nadra kutokea nchini Tanzania baada ya jeshi la polisi kumtia mbaroni hakimu wa mahakama ya mwanzo wilayani Loliondo mkoani Arusha kwa tuhuma za kumlawiti kijana mwenye umri wa miaka 29 baada ya kumlewesha pombe. Mbali na hakimu huyo kushikiliwa, jeshi hilo pia linamshikilia mwathirika wa tukio hilo kutokana na msimamo wa sheria unaoeleza kuwa mwanaume anayemruhusu mwanamume mwenzake kumuingilia naye ametenda kosa la jinai. Kulingana na gazeti la Mwananchi likimnukuu mkuu wa wilaya ya Ngorongoro, Kanali Wilson Sakulo amethibitisha kuwepo kwa tukio hilo. Taarifa kutoka wilayani Ngorongoro mkoani Arusha zinadai kuwa hakimu huyo anashikiliwa katika kituo cha polisi cha Loliondo. Kulingana na taarifa kutoka katika chanzo cha taarifa hiyo, yaelezwa ya kuwa tukio hilo limetokea Alhamisi Februari mosi mwaka huu 2024 majira ya saa 3 na saa 4 usiku nyumbani kwa kijana huyo ambaye hufanya kazi ya bodaboda katika eneo la Waso wilayani Ngorongoro mkoani Arusha. Chanzo hicho kilidai hakimu huyo ambaye hivi karibuni alihamia kikazi alionekana majira ya mchana akiwa na kijana huyo na baadaye jioni walikwenda kunywa pombe nyumbani kwa kijana huyo. Ilipofika majira ya usiku, kaka yake na kijana aliyelawitiwa, jina linahifadhiwa, alifika nyumbani kwa mdogo wake na kuwakuta wakiwa uchi. Ndipo alipompigia simu hakimu mwenzake na mtuhumiwa, kimedai moja ya chanzo cha habari hiyo, na kuongeza kuwa alipokuja huyo hakimu mwenzake walipiga simu polisi na polisi walikuja kuwachukua wote wawili na hadi sasa wanashikiliwa kituoni. Chanzo hicho kiliendelea kueleza kuwa kijana huyo katika mahojiano ameeleza hii ni mara ya tatu hakimu huyo kumfanyia kitendo hicho, na aliamua kunyamaza kwa madai kuwa aliona kutoa taarifa ingemdhalilisha, na alipelekwa katika hospitali ya Waso kwa matibabu na daktari kuthibitisha kuwa ameingiliwa. Taarifa zinaeleza kuwa kijana huyo aliyelawitiwa kwenye mahojiano alisema alikunywa sana pombe ikamzidi na kuamua kulala, na aliposhtuka alikuta hakimu huyo akiwa anamuingilia kinyume na maumbile, na kutokana na ukaribu wao hata kaka wa kijana alianza kuwa na mashaka. Taarifa zinaeleza kuwa hakimu huyo alikuwa na mazoea na kijana huyo kutokana na kumtuma mara kwa mara, ikiwemo kumsafirisha kutoka eneo moja kwenda jingine kwa kutumia pikipiki yake. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwako wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, fanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.